Tukirudi kwenye holiday hizi fedha zitalipwa, lakini wakati fedha hizo tunalipa na kazi nyingine ziendelee. Nadhani maelekezo Wizara ya Fedha yameshatoka. Kwa hiyo next week tunaanza Jumanne, Mungu akipenda, utaratibu usimamiwe ili wakandarasi wapate fedha, kazi ya hapa iendelee. Lakini la pili, consultant pamoja na wizara, katibu na timu yenu yote ya wataalamu, nendeni mkakae kwenye kikao chenu, yale ambayo mnahisi ya kujadiliwa jadilini na mtoe maamuzi. Lakini kwenye issue ya variation hapa kuna shida. Hapa kama ambavyo Dr. Rahma ameeleza hapa, issue ya variation lazima tuiangalie vizuri, maana hata mkataba una taratibu zake. Maana saa nyingine unapata variation zaidi ya nusu ya ile. Kwa hiyo haya ya variation nadhani ni yajadili vizuri, na wenzetu wa Wizara ya Fedha washiriki katika hili kufuatilia kuona uhalisia wa jambo hili, alafu tuone tunaweza kutekeleza vipi. Lakini yote kwa yote, mradi huu usisimame, kazi iendelee, tuweze kumaliza. Tunauhitaji sana uwanja huu. Tunauhitaji sana uwanja huu umalizike ili wananchi waweze kupata huduma za michezo na shughuli nyingine za serikali ambazo tutazitumia hapa. Kuna mtu ana delay kwenye kikao, sijui hakuja, hakushiriki kwa taasisi yetu, tuarifu. Hatutaki uzembe huo. Haya mambo mpaka lini jamani? Haya mambo madogo madogo tuna delay kwa mtu hayupo tu. Mtu kaenda harusini, mtu kuna pahala pana shughuli, mtu kaenda shughulini anaacha vikao. Hiyo haiwezekani, hatuwezi kuwa na watendaji wa aina hiyo.